Haya. Maeneo mengi ya kaunti ya Baringo yametajwa kuwa kame na nusu kame, mamia ya wakazi wakilazimika kutembea kwa mwendo mrefu kutafuta maji. Uhaba wa rasilimali ukisababisha mizozo miongoni mwa jamii za Baringo, na wakati mwingine hata bidhaa hiyo muhimu na adimu inapopatikana, maji hayo si salama kwa matumizi ya binadamu na hivyo kuwasababishia maradhi. Hata hivyo, tangu kuanzishwa kwa mradi wa maji wa Kapkirwok mwaka 1993, mambo yamebadilika katika eneo hilo ambalo limeanza kuzalisha chakula maridhawa licha ya kuwa awali lilisheheni mashamba ya mawe tu. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri anasimulia zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 30, jamii inayoishi Kapkirwok, Baringo Kaskazini, imekuwa ikijikakamua kubadilisha mazingira ambayo awali ilikuwa kame, yenye mawe na yasiyo na mazao yoyote. Makali ya mabadiliko ya tabia nchi yakiwa dhahiri katika eneo hili kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, umelibadilisha eneo lenyewe kuwa lenye mazao maridhawa na maji ya kutosha ambayo yanasaidia uzalishaji wa chakula. Mradi wa maji wa Kapkirwok na uhifadhi wa mazingira ulianzishwa na jamii mwaka 1993 kwa lengo la kubadilisha eneo hilo lililokuwa na mawe na kuwa lenye mazao tele.
Kabla hii mradi kuanzishwa, sehemu hapa tulikuwa na shida ya maji na watu hawakuwa wakiishi hapa, walikuwa wanaishi mbali, walikuwa wanatoroka kutoka hapa.
80% ya ile miti mnaona hapa ni ya kupandwa, sio indigenous. Indigenous ni ile tulipata kwa mto tu, lakini kwa pahali ingine yote unakuta ni watu walipanda miti.
Uhifadhi huu wa mazingira ukizivutia jamii nyingine ambazo maeneo yao ni kame, zikitaka kujifunza jinsi ya kubadilisha rasilimali walizonazo kuwa zenye manufaa.
I've come here with the members from Sacho and Tenges, and they have embraced the success story in this place. I expected my community to work in the same manner.
There were so many activities that were being carried out. For example, animal husbandry. We had also agriculture activities like planting of coffee and also mangoes.
Hapa wanawake wa jamii hawakuweza kuficha furaha yao. Baada ya dhiki ni faraja. Licha ya mahangaiko ya miongo mitatu, sasa wamepata tija, ambapo kila nyumba inateka maji kwenye mabomba, maji ambayo wametumia kufanya kilimo cha umwagiliaji mashamba maji ambacho kinawawezesha kujitegemea na kupata mavuno tele, wakati mavuno ya ziada wakiyauza na kujipatia kipato.
Hii area ni kame, na ni kwa sababu ya maji imefanya sisi tupande vitu ile inahitajika kwa chakula.
Miti iko, hata ukiona saa hii unaona ni uwezi ona manyumba, unaona ni kama ni forest, lakini manyumba iko ndani kwa sababu ya environment iko safi, na ukipanda chochote inakuja.
Tangu kuanzishwa kwa hifadhi hiyo inayoongozwa na wanajamii, zaidi ya watu 2000 wamenufaika na wengi wakigeukia kilimo cha ufugaji wa kuku, kondoo majumbani mwao, hali ambayo ilikuwa ndoto tu miaka 30 iliyopita.
Tunapata mboga yetu kutoka kwa shamba yetu, kwa sababu tunaweza kututa mboga yetu kwa shamba yetu, na tunapata manyua kutoka kwa wanyama wetu. Hatutumii mbolea kama ile ya nje.
Kila nyumba mtu anaweka semi or full zero grazing. Manyumba yote iko na maji ambayo imepata maji inalisha ng'ombe. Kwa hiyo ukilisha ng'ombe nyumbani, hiyo ni kuonyesha unapata maziwa.
Mwenyekiti wa jamii hiyo Mohamed Chabii akisema kuwa wamefanikiwa kuwafikia mengi tangu kuanzishwa kwa mradi huo.
Hii project imefanya hata value ya land hapa imeenda juu, kwa sababu ile watu walikuwa wamehama walirudia mashamba yao. Watu walikuwa wamehama.
Kongamano la Afrika la mabadiliko ya tabia nchi likitarajiwa kufanyika wiki ijayo hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo litalenga kutathmini hatua zilizopigwa na kutafuta mwafaka wa bara hili katika sekta nne kuu zikiwemo mifumo ya kawi na viwanda, ardhi na bahari, chakula na maji, ujenzi wa makazi mijini na vijijini, miundo msingi na usafiri, na vilevile masuala ya jamii yakiwemo afya na uchumi. Suleiman Yeri, KTN News.
Na naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi na